Karibu kwenye PesaVibe. Leo tutazungumza ukweli mchungu lakini muhimu sana. Pesa haijali degree yako. Ndiyo, unaweza kuwa na vyeti 10, lakini bila nidhamu ya kifedha utabaki maskini mwenye elimu. Kwa hiyo swali ni, hili ni kitu gani pesa inakiheshimu zaidi ya elimu? Ni nidhamu ya pesa. Tujue kitu kimoja. Shule inatufundisha jinsi ya kupata kazi, lakini haitufundishi jinsi ya kusimamia pesa ukishaanza kuzipata baada ya kazi hiyo. Unaweza kuwa umefaulu kwa alama za juu kwenye somo la uchumi, lakini bado unashindwa kupanga bajeti ya mshahara wako. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa elimu umejengwa kutengeneza wafanyakazi, si wamiliki wa pesa. Mwalimu anaweza kukuuliza kuhusu demand na supply, lakini hatakuulizi, je, unaweka akiba asilimia ngapi ya kipato chako kila mwezi? Au unatumiaje pesa zako baada ya mshahara kuingia? Hapo ndipo tunapogundua ukweli kwamba nidhamu ya kifedha haifundishwi shuleni. Elimu ya darasani haina uhusiano wa moja kwa moja na utajiri. Watu wengi wanaamini kwamba ili kuwa tajiri lazima uwe na elimu kubwa sana, lakini ukweli ni kinyume chake. Angalia watu kama Bill Gates, Mark Zuckerberg na Michael Dell. Wote hawakumaliza chuo kikuu, lakini leo ni mabilionea. Sasa je, ni kwa sababu hawakupenda shule? Hapana, ni kwa sababu walijifunza kitu ambacho shule haikuwafundisha: nidhamu na uhusiano sahihi na pesa. Bill Gates alisema, "Don't compare yourself with anyone in this world. If you do so, you are insulting yourself." Na hiyo inamaanisha mafanikio yako hayategemei mfumo wa mtu mwingine, bali jinsi unavyodhibiti muda, akili na pesa zako. Kwa hiyo kuwa na degree ni jambo zuri, lakini nidhamu ya kifedha ndiyo inayoamua utajiri wako, si karatasi ulizonazo mfukoni. Wataalamu wengi wanashindwa kwenye pesa zao binafsi. Wapo watu wamehitimu uchumi, uhasibu na masuala ya fedha, lakini ukiangalia maisha yao binafsi, hawana akiba, wana madeni na hawana mpango wa kifedha. Kwa nini? Kwa sababu wanasimamia pesa za wengine, si zao. Wanajua nadharia, lakini hawana nidhamu binafsi. Kuna msemo unasema, knowledge without application is useless. Hata kama una maarifa makubwa kuhusu uchumi, lakini hauna nidhamu ya kuyatumia kwenye maisha yako, hayatakusaidia kitu. Utaishia kuwa mtaalamu maskini. Sasa tuelewe, nidhamu ya pesa ni nini hasa? Ni uwezo wa kusema hapana kwa matumizi yasiyo na maana. Ni uwezo wa kupanga budget, kutunza akiba na kuwekeza kabla ya kutumia. Ni kuchagua kuchelewa kufurahia, delayed gratification, badala ya kufurahia kila kitu leo. Mtu mwenye nidhamu ya kifedha haendi na mtiririko wa watu wote wanavaa hivi au wote wanakula hivi. Anajua anachokifanya. Ana mpango wa kifedha, ana malengo, ana uwazi wa matumizi, ana hesabu ya mapato na matumizi, na zaidi ya yote anaiheshimu pesa, kwa sababu pesa inamheshimu mtu anayejua kuithibiti. Siri ya mafanikio ya kweli. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, lakini hawana mafanikio ya kifedha. Sababu? Hawana nidhamu. Wanaweza kupata milioni 100 leo, kesho hawana hata senti. Tajiri wa kweli si anayepata pesa nyingi, bali ni yule anayejua kuishika, kuikuza na kuitumia kwa hekima. Na hapo ndipo unagundua kwamba mafunzo ya maisha ni bora kuliko elimu ya darasani. Shule inaweza kukupa ujuzi wa kazi, lakini nidhamu ya pesa inatokana na maamuzi yako ya kila siku, jinsi unavyotumia muda wako, mapato yako na malengo yako. Kwa hiyo ndugu yangu, usijione huna nafasi kwa sababu huna elimu kubwa. Hata kama hujafika mbali kielimu, unaweza kufika mbali kifedha kama una nidhamu. Kumbuka haya maneno. Elimu inakupa kipato, lakini nidhamu inakupa utajiri. Anza leo. Panga bajeti yako. Acha matumizi yasiyo na maana. Weka akiba, jifunze kuwekeza Na zaidi ya yote, kuwa na mpango wa kifedha wa muda mrefu. Hapo ndipo pesa itaanza kukuona kama mtu wa kuaminika. Kwa sababu pesa haiji kwa bahati, inaja kwa nidhamu. Asante kwa kutazama PesaVibe. Kama umejifunza kitu leo, acha comment "nidhamu ni utajiri."